PhD CGH, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa Vikosi vya Ulinzi, wakati wa maadhimisho ya sherehe za Siku ya Jamhuri Jumanne tarehe 12 mwezi wa Disemba mwaka 2023 katika bustani ya Uhuru, Nairobi. Nimefurahia kupata fursa hii kuongoza watu wa taifa letu katika kuadhimisha hatua muhimu katika safari ya uhuru wa kitaifa. Siku kama ya leo miaka 60 iliyopita, Kenya ilichukua hatua ya mwisho ya harakati za ukombozi na kuwa taifa huru. Kulingana na maono ya waanzilishi wa taifa ambao walipigania ukombozi wa taifa hili, uhuru ulilenga kutupatia manufaa ya maamuzi ya kisiasa pamoja na kiuchumi. Maadhimisho haya yanatupatia nafasi ya kukusanyika kama familia na kutafakari kuhusu jinsi ambavyo tumepiga hatua kwa zaidi ya miongo 6 iliyopita. Ni wazi kwamba tumetimiza mafanikio ya kusadikisha katika nyanja mbalimbali, na hivyo inawezekana kusema taifa letu limetoka mbali katika mwelekeo bora. Kabla ya sikukuu ya kwanza ya Jamhuri, mamlaka ya Kenya yalitekelezwa na serikali isiyochaguliwa ya kigeni na kiukoloni ambaye haikuwa imechaguliwa kwa manufaa ya ilikuwa imechaguliwa kwa manufaa ya wachache walio wakitawala. Tangu wakati huo tumekoma kutoka siasa ya chama kimoja hadi siasa ya ushindani ya demokrasia ya vyama vingi na mfumo wa utawala wa ugatuzi ukiwa na taratibu bora za ukaguzi na usawa chini ya katiba iliyoidhinishwa na wananchi wa Kenya mwaka wa 2010. Bali na kukomaa kwa demokrasia yetu, asasi za uongozi humu nchini zimeimarika pakubwa. Kwa wakati huu, bunge ni kiungo cha serikali kilicho huru zaidi kuliko hapo mbeleni na kimejizatiti, kwani kina kalenda na bajeti yake. Kutokana na uhuru huu, misimamo ya vyama vya kisiasa kuhusu masuala muhimu ya kitaifa imepanuliwa wazi, na endapo hali na maslahi ya kitaifa yatahitajika, mashauriano kati ya mirengo ya kisiasa yanafuatiliwa kwa mipangilio. Mapendekezo yaliyowasilishwa bungeni kwa sasa kuhusu kuboreshwa kwa uhuru wa bunge ya kaunti yanadhihirisha kwamba mabunge yetu pia yanapiga hatua za kutia moyo katika kukomaa na kuwa vitengo vya uangalizi, kubuni sera na kuwakilisha wananchi katika kaunti zetu. Ugatuzi unakiti mizizi yake ili kushirikisha moyo na azma ya taifa letu. Tumeendelea kutenga rasilimali zaidi na kuziwasilisha katika kwa wakati ufaao, huku tukiunga mkono hatua za kuyapa nguvu zaidi mabunge ya kaunti kuwa wasimamizi bora. Utamaduni wetu wa kisiasa pia umeimarika kikamilifu. Sasa tumejitolea kuhakikisha kwamba katika kila uchaguzi ushindani wetu wa kidemokrasia hauzingatii umaarufu wa watu binafsi na kabila, bali ni kuhusu masuala na maslahi ya kitaifa. Kutokana na hayo, uchaguzi mkuu uliopita ambao ni dhihirisho la uongozi thabiti ya mwelekeo huu mpya ulibainisha nia halisi na imani ya Wakenya katika demokrasia. Pasipo utawala wa sheria, demokrasia yetu haitafaulu kutuhudumia kama taifa. Idara ya mahakama ambayo ni nguzo muhimu ya utawala wa sheria inaendelea kukua katika uwezo wake kusimamia kikamilifu majukumu yake ya kikatiba na kutoa maamuzi ya haki kwa kila mwananchi ili kutoa huduma bora na zenye manufaa kwa wananchi. Tumeimarisha utoaji wa rasilimali kwa idara ya mahakama, kuiboresha hadhi ya uhuru wake na kuzingatia mamlaka yake ili kudhibiti sifa zetu kama taifa linaongozwa na utawala wa sheria. Ili kuimarisha mfumo huu wa asasi zilizobuniwa kulinda na kuendeleza Uzingatifu wa katiba na utawala wa sheria. Tume zetu za kikatiba na ofisi huru zimeimarika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa katiba ya kuzingatia kanuni bora ya kuunga mkono uongozi bora. Tume ya IEBC, KRA na SRC miongoni mwa nyingine zimedumisha matarajio ya kikatiba. Kwa wakati huu kuna mengi ya kusherehekea kuhusu hatua tulizofikia kwa miongo 6 iliyopita. Sifa zetu za kidemokrasia na za utamaduni wa kisiasa ni thabiti na bila shaka zimekomaa. Miaka 60 iliyopita kwa hakika tulikuwa mbali ili ikilinganishwa na wakati huu. Ufanisi ambao tumefikia ni wa kuaminika. Wenzetu wakati huu, mataifa kama vile Korea Kusini, Singapore na Malaysia pia yamepiga hatua kubwa kukomaa kidemokrasia na kiasasi. Hata hivyo, mataifa hayo yamepiga hatua kubwa zaidi za kiuchumi na hivyo yamestawi zaidi kuliko kwa wakati huu. Hatua tuliyofikia sasa inatokana na juhudi za pamoja za kizazi anzilishi cha taifa na wale wote waliokuja baadaye. Maono ambayo yalitia motisha harakati na kujitolea kwao yalikuwa ya taifa lenye umoja, uhuru, demokrasia na tajiri kiuchumi. Walipigania uhuru halisi ambao ulitazamia demokrasia ya kisiasa na utajiri wa kiuchumi. Waanzilishi wetu waliojitoa mhanga kuishindia Kenya uhuru tunayosherehekea leo na vizazi vilivyofuatia vimetoa mchango wao hatua kwa hatua ili kulifikisha taifa, jamii na uchumi wetu katika hali ya sasa. Tumekusanyika leo kuwasilisha shukrani zetu, kusherehekea urithi wao na kutafakari mchango wetu katika kuboresha maendeleo ya baadaye. Katika safari yetu ya kidemokrasia na kisiasa, tumejitolea mhanga na kupiga hatua ya kutoka siasa za mfumo wa chama kimoja hadi mfumo wa siasa za vyama vingi, kutoka siasa za ubinafsi na ukabila hadi siasa za kuzingatia masuala muhimu ya kitaifa, kutoka kwa mijadala ya vurugu na kutovumiliana hadi uchaguzi wa nidhamu na amani. Hata hivyo, hatujapata mafanikio makubwa katika uchumi wetu. Akiba yetu kama kiwango cha asilimia pato la jumla ni ndogo. Pengo katika maskini na matajiri haijapungua. Wengi hususan vijana hawana ajira na mapato yetu kama asilimia ya pato la jumla yanasalia kuwa chini. Hivyo basi, kizazi chetu sharti kichukue wajibu wa kukamilisha ustawi wa uchumi kama mchango wetu wa kuboresha uhuru wa kitaifa wa Kenya. Kwa hayo yote, tunawashukuru waliojitolea mhanga kupitia taifa lenye ahadi, na vile vile tunashukuru kila mmoja wetu, kwa vijana, wanawake na watoto wa Kenya na kwetu sote. Wajibu wa kizazi chetu kuanzia serikali hii ni kufanya maamuzi bora na kujitoa mhanga kikamilifu. Waliofanya waanzilishi wetu na wale waliokuja baadaye, ili kuainisha ufanisi wetu wa kiuchumi na kidemokrasia pamoja na mafanikio ya kisiasa. Hii ndiyo kazi tulichukua tarehe 13 mwezi Septemba mwaka 2022 ambayo tumetekeleza kikamilifu kwa muda wa mwaka mmoja uliopita. Mwelekeo wetu umekuwa thabiti kuhusu njia na mbinu ya kubadilisha uchumi wetu na kufanya maamuzi bora, kujitolea kikamilifu na maamuzi yanayofaa ili kuiweka Kenya katika njia ya mwamko wa kiuchumi. Mabadiliko haya yalianzishwa na sisi sote kama watu wa Kenya kujitolea kikamilifu na mchango mkubwa wa ushirikiano ili kuepusha taifa letu dhidi ya matatizo ya madeni. Umaarufu na uzalendo wa kujitolea kwa watu wa Kenya umedhihirika kwa muda wa mwaka mmoja uliopita. Kwa pamoja tumefanya maamuzi bora, wakati mwingine tukichukua maamuzi.
Magumu na yenye uchungu ili kuepusha Kenya kutokana na matatizo ya madeni na kuelekeza katika njia mpya inayostahili. Kuna kila sababu ya kuamini kwamba bila kujitolea pakubwa na bidii ya kazi, mwaka mmoja uliopita, matatizo, vitisho na changamoto za kiuchumi ulimwenguni na mazingira ya siasa za kimaeneo zinazotukabili zingetushinda ilivyo katika mataifa mengi. Imebidi kutoa mchango wetu katika harakati za uhuru na uhuru wa kiuchumi wa taifa letu. Imetubidi tupunguze kwa kiwango kikubwa bajeti ya matumizi ya kuahirisha utekelezaji wa mipango muhimu ya maendeleo ili kudhibiti uchumi wetu. Mikakati ya sera inayohitajika kukusanya mapato imekuwa migumu, lakini hivyo ndiyo iliyokuwa njia yetu ya pekee na mbinu ya kujikamua. Ingawa ni chungu, kujitolea kwetu mhanga ambako hakungewafanya wapiganaji wetu wa ukombozi kujivunia tu, bali pia ulikuwa muhimu kabisa kwa wakati kama huu tuliojipata ili kuhakikisha uthabiti wa kiuchumi wa taifa letu. Bila shaka kujitolea huku kumeleta manufaa. Sasa naweza kuthibitisha kwamba Kenya iko salama kutokana na hatari ya madeni na kwamba uchumi wetu uko kwenye mwelekeo bora. Viashirio vya kiuchumi vinaashiria habari njema. Kwa wakati huu mfumuko wa bei za bidhaa uko katika asilimia 6.8 chini ya ikilinganishwa na asilimia 9.2 mwaka jana. Katika miezi 6 iliyopita, pato letu la jumla limeongezeka kwa asilimia 5.4 na kuifanya Kenya kuwa nchi iliyoshikilia nafasi ya 29 ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi ulimwenguni kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Bila shaka ni wazi kwamba tuliyoyafanya kwa pamoja, gharama tuliyolipa kwa pamoja na kujitolea kwetu mhanga pamoja kumeikomboa nchi yetu kutokana na janga la kiuchumi. Baada ya kujikwamua kutoka hali ngumu na tatanishi ya deni, hatua yetu ya pili ni kuharakisha ukuaji wa uchumi ambao ni jukumu muhimu kwa kizazi chetu. Idadi ya watu wetu, uvumbuzi wetu, ubunifu katika kazi, kuwepo kwa watu wenye ustadi, bila shaka ndiyo silaha yetu kubwa ya kuendesha ukuaji wa uchumi. Kimataifa, Wakenya wameshamiri katika kazi zisizohitaji ujuzi, zinazohitaji ujuzi na zile zinazohitaji ustadi. Matumizi yetu katika utoaji mafunzo, masomo na elimu kwa jumla ndio uwekezaji wetu bora katika ustawi wa watu wenye ustadi unaohitajika kwa ukuaji wa uchumi wetu. Kwa kutambua hili, tumeongeza shilingi bilioni 127 zaidi kwa kiasi cha fedha zinazotengewa sekta ya elimu. Katika fedha hizi, shilingi bilioni 46 zitasaidia katika utaratibu mpya wa kufadhili elimu ya vyuo vikuu, shilingi bilioni 9 zikiongezwa kushughulikia ufadhili wa vyuo vya ufundi na kazi za mikono na kugharimia kuajiriwa kwa wanafunzi wengine 2,000, huku shilingi bilioni 47 zaidi zikitengwa kwa ajili walimu 56,000 na shughuli nyingine, na shilingi bilioni 24 zikitengewa kwa ajili ya kushughulika elimu ya msingi kwa ajili ya shule za sekondari na msingi na kusaidia katika ujenzi wa madarasa zaidi. Ili kushughulikia tatizo sugu la upungufu wa madarasa katika kaunti ya Nairobi, tumeamua kujenga madarasa 3,500 zaidi, ambapo kima cha shilingi bilioni 1 kilitengewa katika bajeti yetu ya mwaka huu. Kilimo kinatekeleza jukumu muhimu na linalofaa sana katika uchumi wetu, huku kikichangia kwa kujitosheleza kwa chakula, kutoa mali ghafi kwa shughuli za kutayarisha bidhaa na kuongeza thamani bidhaa za kilimo, kutengeneza bidhaa za kuuzwa katika masoko ya humu nchini na katika mataifa kigeni, na Hivyo kubuni ajira na kuchuma mali. Ni hatua mwafaka na zinazokusudiwa ambazo zitasaidia kuimarisha uzalishaji wa kilimo na shughuli zote kwa jumla. Hatua hii inaanza kwa kusajili wakulima, kuwapa mbolea ya mimea husika, kufanya marekebisho katika sekta za majani chai, kahawa, miwa na sekta ya mafuta ya kupika, utoaji wa vifaa vya kukausha nafaka na hatua nyingine mwafaka zinazoendeshwa kote katika taifa ili kupunguza gharama ya chakula ambayo hutumia 44% ya mapato ya jamii. Hatua hii inalenga kupunguza kwa nusu gharama yetu ya uagizaji chakula ambayo kwa wakati huu ni shilingi bilioni 500 na vilevile kuongeza mauzo ya bidhaa zetu katika masoko ya kigeni. Vilevile masoko mengine mpya 400 ya kuuza mazao kutoka mashambani, ustawi wa maeneo mpya ya uuzaji bidhaa mbalimbali na ya kiviwanda, ukiwemo maeneo 6 maalum ya kiuchumi katika kaunti 47 yako katika viwango mbalimbali vya utekelezaji ili kuimarisha shughuli za uongezekaji thamani bidhaa, utayarishaji wa bidhaa za kilimo na utengenezaji bidhaa ili kuchochea ukuaji wa kiuchumi. Uzalishaji wa kiuchumi na kuwepo kwa hali bora unatatizwa na idadi ya watu ambayo wana matatizo ya kiafya, matumizi ya matibabu ya kibinafsi na katika familia mara nyingine yanayonyonya mapato ya jamii na kuvuruga akiba za familia na hivyo kusababisha kufilisika na kulete hali ya kutamausha. Mpango wetu wa utoaji huduma za afya kwa wote unakusudiwa kubadili utoaji wa huduma hizi kutoka zile za kutoa tiba na kuwa na zile za kuzuia na kuimarisha afya. Mpango wetu wa kuleta mageuzi kabambe umesaidia katika kutunga sheria nne za Bunge, ambapo nashukuru Bunge mbali na kushukuru serikali za kaunti kwa kuzindua wahudumu wa kuimarisha afya ya jamii 100,000. Nazipongeza serikali za kaunti ambazo tayari zimewalipa wahudumu wa kuimarisha afya ya jamii, na nikitoa hakikisho kwamba sehemu ya serikali ya kitaifa italipwa mwishoni mwa mwezi huu. Sheria tulizotunga sasa zinatoa mfumo wa kubuni hazina ya kushughulikia dharura za huduma za matibabu, magonjwa sugu na taabani. Hazina hii itawakomboa wananchi kutokana na mzigo mkubwa wa gharama ya malipo ya hospitali katika kutibu maradhi kama vile saratani, kisukari, shinikizo la damu na hali nyingine mbaya za magonjwa sugu. Vilevile, mfumo mpya wa ufadhili ambao ni wa kuzingatia haki, usawa na unaostahili utaiwezesha serikali ya Kenya kwa mara ya kwanza kuwalipa Wakenya wote wasiojiweza kudumu malipo hayo. Kwa vile kwa wale ambao wanalipa shilingi 500 kwa wakati huu watapunguziwa mchango yao, huku wa kiwango cha chini akilipa tu shilingi 300. Ili kuimarisha uadilifu na kuondoa udokozi katika utaratibu wa huduma za afya, sheria mpya ya huduma za kidijitali itasaidia katika mfumo wote wa kutoa huduma hizo, huku ushahidi wa majaribio ukidhihirisha wazi kwamba ukuaji wa uchumi una uwezo wa kubuni ajira na hatua zilizopanuliwa hapa zikionyesha uwezo wa kubuni nafasi za kazi. Hatua hizo pekee hazita kuwa dafu kubuni nafasi za kazi zinazohitajika kukabiliana na ukosefu wa ajira nchini wakati huu. Ubunifu wa nafasi za kazi na ajira kutoka katika kiwango kinachohitajika kupunguza kabisa hali ya ukosefu wa ajira na kukabiliana vilivyo na changamoto zilizoko. Hatua tulizochukua sharti ziwe kabambe na za utaratibu bora uliokusudiwa na wenye lengo na vile unaostahili kulete ufanisi. Mpango wetu wa nyumba bila shaka ni makubwa zaidi.
Iliyokusudiwa kwa utaratibu wa kubuni ajira. Mbali na maelfu ya kubuni nafasi za kazi za moja kwa moja katika sekta ya ujenzi na huduma husika, mpango huu wa ujenzi wa nyumba kwa njia nyingine unachangia kirasmi na kwa hali isiyo rasmi ya utengenezaji vifaa, vyombo, samani na bidhaa kuhusika zinazohitajika katika sekta ya ujenzi wa nyumba. Kutoka wasanifu mijengo na wahandisi hadi wahudumu wa kusukuma maji, wakadiriaji mijengo na wahandisi na wafanyikazi katika maeneo ya ujenzi, mafundi wa mbao, wachomeleaji vyuma, mafundi wa umeme na watengenezaji mifereji ya maji ikiwemo wajenzi. Mpango wa ujenzi wa nyumba ni mpango wa kubuni ajira kutoka kiwango cha chini. Kuna maeneo 33 ya ujenzi wa nyumba ambao tayari yameajiri watu 120,000 katika sehemu mbalimbali nchini. Maeneo mengine 31 yanaendelea kukadiriwa ili kuanza shughuli za ujenzi mwezi ujao. Maeneo mengi yako katika viwango mbalimbali ya michoro na ifikapo katikati wa mwaka ujao, nchi nzima itakuwa na maeneo yanayoendesha shughuli za ujenzi wa nyumba kila pahali. Lengo letu ni kujenga maelfu ya nyumba huku tukibuni mamilioni ya nafasi za kazi. Korea Kusini, Singapore na Malaysia zilitekeleza miradi mikubwa mikubwa ya ujenzi wa nyumba kama hizi karibu miaka 40 iliyopita, na ndiposa uchumi wao umestawi kuliko wetu. Jana nilitia saini kuwa sheria kifungu cha hazina ya ustawi wa maeneo bunge, hatua ambayo ilianzisha mfumo wa kuthabiti ustawi wa vitovu vya shughuli za teknolojia ya habari na mawasiliano katika wadi zote 1450 nchini. Nawapongeza wabunge kwa kushirikiana kwa sawazisha mfumo wetu wa utaratibu wa huduma za kidijitali ili kutoa nafasi za mafunzo na kubuni nafasi za kazi kwa maelfu ya vijana wetu kote nchini. Vile vile tunazindua mafunzo na nafasi za kazi za huduma za kidijitali katika vyuo vyetu vya mafunzo na kiufundi na kazi za mikono kote nchini, na tayari kompyuta zimesambazwa huku wanafunzi wetu wakiendelea kunoa ujuzi wao kupitia mtandao inayotumia kompyuta. Tunajadiliana na serikali za kaunti kushirikiana tupanue vituo vya mafunzo ya kazi za mikono ili kujumuisha vitovu vya mfumo wa teknolojia ya habari na mawasiliano kwa lengo la kuimarisha kuwepo kwa kazi za kidijitali. Utaratibu wa kazi za kidijitali ambao tunastawisha ni wa utaratibu wa kipekee unaokusudiwa kubuni nafasi za ajira katika jukwaa la teknolojia na kidijitali. Tumejitolea kueleza jitihada zetu katika kustawisha muundo msingi ili kuimarisha uunganishwaji wa taifa kupitia mfumo bora wa uchukuzi na mawasiliano, kuhakikisha haki ya kikatiba ya kupata maji safi na ya kutosha kama ilivyofafanuliwa katika kipengele ya 43 cha katiba na kuwawezesha Wakenya wote kupata stima. Mnamo sherehe za sikukuu ya Jamhuri mwaka wa 2022 nilitangaza mpango madhubuti wa kugeuza fani yetu ya michezo na ubunifu kwa sekta muhimu ya kuimarisha nafasi za kujipatia riziki kwa vijana wetu kupitia mpango madhubuti wa serikali wa Talanta Hela ambao tulizindua rasmi mwezi wa Juni mwaka huu. Wanamichezo wetu wa kiume na wa kike wanaendelea kuipa nchi hii sifa kochokocho kwa kushamiri kwao kote ulimwenguni. Timu ya wachezaji wetu wa kike wa mpira wa volleyball ni timu na timu ya wanaume ya mchezo wa raga wamehitimu kushiriki katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka wa 2024 huko mjini Paris. Wanariadha wetu wanaendelea kushamiri katika mashindano mbalimbali ya riadha ulimwenguni kama ilivyodhihirishwa na ustadi wao katika mbio za masafa marefu na kati. Serikali hii imechukua hatua mwafaka kustawisha na kuwekeza katika uchumi wa ubunifu. Kwanza kabisa, shirika la tuzo mashuhuri za Grammy linashirikiana nasi na kuanzia mwezi wa Januari, wabunifu wa studio wa wapiga picha wa Hollywood wamekubali kuanza kupiga picha za sinema za aina mbalimbali hapa nchini Kenya. Shirika la Google lilishirikiana na Wizara ya Elimu na Teknolojia ya Habari na Mawasiliano wa Uchumi wa Huduma za Kidijitali zimeanza kutekeleza mpango wa mfumo wa kanuni ulioidhinishwa kwa taasisi ya ustawi wa mtaala katika shule za msingi za sekondari ili kuwafikia wanafunzi milioni 4. Ushirikiano huu utatoa mafunzo kwa walimu 42,000. Ni habari njema kwa wabunifu wetu na wale wanaofikiria na kutayarisha maudhui kupitia majukwaa ya kijamii kama vile Facebook na Instagram. Ni jana tu ambapo Meta ilijitolea kuwasaidia wabunifu wa Kenya kupata hela kwa kubuni maudhui ya halisi. Kufuatia mpango wa majaribio na wabunifu walioidhinishwa nchini, Meta itaimarisha nafasi za kujipatia mapato na kuwaruhusu wabunifu wengi zaidi kupata riziki na maisha kwa kufanya kile wanachopenda zaidi. Kenya ina sifa za kuvutia kama chanzo cha mtaji wa wataalam wa hali ya juu na vijana walioelimika sana, waliopata mafunzo, wenye ujuzi na umahiri. Tumejadiliana kwa utaratibu na kimakusudi mikataba tofauti ya pande mbili za nchi za Mashariki ya Kati, Ulaya na Marekani ili kuunganisha wafanyikazi wetu wenye ujuzi na fursa duniani kote. Hii itatoa nafasi kwa maelfu ya Wakenya kufanya kazi katika mashirika ya kimataifa, kushiriki katika kazi za kimataifa na kufanya ujuzi na talanta zao kuwaletea pesa wanapoboresha mapato na maendeleo yao ya kibinafsi. Mamilioni ya Wakenya ambao tayari wanafanya kazi nchi za nje wamekuwa mabalozi wazuri wa nchi yetu na wametoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya Kenya kupitia pesa zao wanazozituma. Leo nimetunuku mwanariadha wetu maarufu duniani Faith Kipyegon tuzo la cheo na hadhi ya Elder of the Order of the Golden Heart EGH, ikiwa heshima ya juu kabisa ambayo nchi yetu watunuku raia wake wanaoagizia njia ya ubora. Amejipatia nafasi yake ya juu kabisa kutoka kukimbia bila viatu hadi kuvunja rekodi mbili za dunia ndani ya mwaka mmoja. Huo ndio ushujaa wa juu zaidi. Safari ya Faith ni mfano wa kuvutia kwa vijana wetu wote na wale wanaokusudia kuwa wanariadha. Kenya inasalia kujitolea katika kuchukua hatua za kukabiliana na athari za tabianchi, na ninajivunia kwamba tunaweza kutekeleza jukumu muhimu katika kuunda ajenda ya hali ya hewa katika bara hili. Tumeonyesha uongozi ambao umetambuliwa katika bara hii na kwingineko, na lazima tuendelee kutekeleza jukumu letu ndani ya nchi na kimataifa. Hivi majuzi nilizindua mpango wa kukuza viwanda vya kijani Afrika kwa ushirikiano wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na wakuu wa nchi kadhaa wa Afrika katika kongamano la Umoja wa Mataifa la mabadiliko ya hali ya hewa COP28 huko Dubai. Lengo la mpango huu ni kuwezesha biashara kujengwa kwa haraka nchini Kenya kwa kutumia Rasilimali zetu na nishati mbadala na kote barani Afrika. Kwa kuzingatia dhamira yetu ya kusahihisha kushindwa kwa soko katika utoaji wa mikopo nafuu, haswa kwa wale ambao hawana dhamana yoyote, na kuwaweka huru Wakenya milioni 5 walionaswa katika mtafaruku wa viwango vya mikopo, hazina ya Hustler imepiga hatua na kuwa mpango mkubwa zaidi wa kifedha jumuisha nchini Kenya, huku ukitoa shilingi bilioni 42 kwa zaidi ya wakopaji milioni 21. Wiki iliyopita tulisherehekea mwaka wa kwanza wa hazina ya Hustler. Wakopaji kwenye hazina hiyo wameweka akiba shilingi bilioni 2 huku wakiwa na kiwango cha kulipa mkopo cha 75% kitaifa. Kama tulivyoahidi, tayari tumeongeza viwango vya juu vya mkopo kwa zaidi ya wakopaji milioni 1.2 na kutumia shilingi milioni 500 ili kulinganisha na akiba ya muda mrefu
kwa uwiano wa shilingi
1 kwa kila shilingi 2 zilizowekwa akiba. Mwishoni mwa mwezi huu katika mwaka, mweka akiba atalipwa riba ya kuvutia ya 12% kwenye akiba zake. Zaidi ya watu milioni 7.7 ni wakopaji na kawaida kwenye jukwaa la hazina ya Hustler. Hazina hiyo itaimarishwa kuanzia mwezi ujao na bidhaa mahususi za kifedha ili kutoa huduma zaidi na ziada za biashara kwa vyama vya akiba na mikopo vya mama mboga na watu wa boda boda. Tulijitolea kujenga utamaduni wa kuweka akiba nchini Kenya kama vile juhudi za kuunda rasilimali za muda mrefu za uwekezaji ili kufadhili ukuaji wa maendeleo yetu na kutoa ustawi bora kwa Wakenya. Mtindo mpya wa uchangiaji wa NSSF umeongeza michango ya kila mwezi kwa mara 4.5 zaidi. Kwa hivyo hazina hiyo itakusanya shilingi bilioni 400 zaidi katika miaka 5 ijayo, hili likiwa ni ongezeko la thamani mara tatu kutoka shilingi bilioni 320 hadi zaidi ya shilingi trilioni 1 kufikia mwaka wa 2027. Zaidi ya hayo, wananchi wetu hawahitaji tena kusubiri kwa zaidi ya miezi 3 kupokea mafao yao ya kustaafu. Kutokana na uwekaji wa kidijitali na kiomatiki, muda wa kutayarisha malipo ya NSSF umeboreshwa kwa kiasi kikubwa kutoka wastani wa siku 82 hadi siku 10, huku ikilenga kupunguza zaidi muda wa utayarishaji hadi ndani ya siku moja katika mwaka mmoja ujao. Tunafanya upanuzi wa malipo ya mafao ya kustaafu kwa Wakenya milioni 15 wanaofanya kazi kwa sasa katika sekta isiyo rasmi kupitia uvumbuzi wa bidhaa na mikakati ya uandikishaji wa kutoka chini kwenda juu katika ngazi ya mashinani. Tuliweka ahadi kwa wananchi wetu wapendwa ambao ni wazee, mayatima na wanaoishi na ulemavu mkubwa kwamba watapata malipo yao ya hifadhi ya jamii kabla ya watumishi wa umma akiwemo Rais kupata mishahara yao. Tumetimiza tamko letu na kutekeleza ahadi hii. Kwa hivyo walengwa wote 1,283,149 wanaostahiki sasa wanapokea malipo yao kwa wakati. Tumetenga shilingi bilioni 2 za zaidi kwa walengwa wapya waliosajiliwa ambao wanafanyiwa uhakiki na wataanza kupokea marupurupu yao kuanzia mwezi Machi mwaka ujao. Mpango huu umekuwa na changamoto kwa walengwa kusafiri umbali mrefu na kutumia sehemu kubwa ya malipo Kushirikiana na Safaricom tumeunda utaratibu mpya wa uwasilishaji kwa walengwa kupokea malipo yao kupitia kwa mwakala wa M-Pesa katika maeneo yao. Mayatima na watu wenye ulemavu mkubwa wataanza kutumia utaratibu huu mpya kuanzia mwezi ujao. Wazee wataanza Januari. Tunaipongeza Safaricom kwa kutoa huduma hii bila malipo. Wakenya wanatimiza wajibu wao wa kuunga mkono juhudi za kuleta utulivu na kukuza uchumi. Kujitolea kwao na michango yao ni muhimu zaidi na ni lazima iheshimiwe. Kwa hivyo, tunachukua hatua madhubuti ili kuhakikisha kuwa mapato yote yanayosimamiwa kwa uwazi, kwa ufanisi na kwa njia salama. Mojawapo ya hatua zetu bora zaidi ni matumizi ya teknolojia ya kidijitali na kuhamisha ukusanyaji wa mapato ya serikali hadi kwenye paybill moja ya malipo. Tangu hatua hizi zianze kutekelezwa, tumeshuhudia ongezeko kubwa la jumla ya mapato yaliyokusanywa. Kando na kuimarisha ukusanyaji wa mapato, uwekaji fedha kwenye mfumo wa kidijitali umeondoa uvujaji wa mapato kupitia rushwa na wizi. Ni muhimu tudumishe maendeleo haya katika kukuza uadilifu, uwazi na ufanisi katika usimamizi wa mapato. Na kwa sababu hii, ninaagiza kwamba mashirika yote yazingatie tarehe ya mwisho ya Disemba 31 ili kukamilisha uhamiaji kwenye jukwaa la e-Citizen. Ni sahihi kwamba nilianganisha dhamira hii ya kupendeza ya watu wa Kenya ya kutekeleza wajibu wao katika kukuza uchumi kwa kutoa hakikisho kwamba ushuru wote unaokusanywa na serikali utatumika katika matumizi yaliyokusudiwa na kwamba hakuna shilingi hata moja itapotea kwa ubadhirifu, wizi au ufisadi. Natoa wito kwa asasi zetu za haki Natoa wito kwa asasi zetu za haki, sheria na kudumisha utulivu zilizoongozwa na mahakama na asasi za kupambana na ufisadi kutekeleza wajibu wao bila uoga, upendeleo, nia mbaya au chuki. Pia natoa ahadi yangu binafsi ya kuunga mkono kufunguliwa mashtaka kwa wale wote wanaojihusisha na ufisadi bila kujali tabaka zao za kijamii, kiuchumi au kisiasa au uhusiano, kabila au mtazamo wowote ule. Hiki ndicho kiwango cha chini kabisa inayotarajiwa kwetu katika kutimiza mamlaka yetu ya katiba, na Wakenya hawastahili kinyume cha hayo. Hadithi ya uhuru wa taifa letu haiwezi kuelekezwa kikamilifu bila kutaja madhamini mkubwa wa uadilifu wa eneo letu, ustawi wa kiuchumi, demokrasia ya kisiasa, utawala wa sheria na uadilifu wa muundo wetu wa kijamii. Vyombo vyote vya usalama wa kitaifa vimesalia kuwa ngao imara dhidi ya ugaidi, uhalifu na ukosefu wa usalama. Na kuendelea kuwekeza rasilimali za wananchi katika sekta ya usalama, tunaendelea kutarajia uboreshaji endelevu katika uwezo wake wa jumla ili kuweka mipaka ya taifa letu imara, maisha na mali za watu wetu zikiwa salama na thabiti. Siwezi kusahau utumishi wa umma. Kila mfanyikazi wetu wa umma amepewa fursa adimu ya kutoa mchango wake wa kipekee katika mabadiliko ya kitaifa. Kwa hivyo wako katika nafasi nzuri zaidi ya kuonyesha maadili na kanuni zetu za kitaifa za utawala kwa manufaa ya Wakenya. Leo nawashukuru kwa kuwa watumishi waaminifu Wataalamu wanaotegemewa na wazalendo wa kweli, na nawasihi kufanya zaidi kama washiriki wa watu wetu katika mabadiliko. Mengi mmepewa na watu wa Kenya, na kwa hivyo mengi zaidi yanatarajiwa kutoka kwenu. Kwa niaba ya wananchi, nitawaweka katika mizani ya juu ya ufanisi, uwazi na uwajibikaji katika kulitumikia taifa letu. Ukuzaji wa miundombinu na ni kichocheo muhimu kwa mabadiliko ya kilimo, ukuaji wa afya, uundaji wa ajira na ukuaji wa uchumi kwa jumla. Kwa hivyo, uwekezaji wetu katika mtandao wa barabara na reli, uzalishaji na uunganishaji wa umeme na ukingaji maji, uhifadhi na uwekaji upya unaendelea kuwa sehemu muhimu ya mkakati wetu wa maendeleo. Mpango wa kina wa miaka mingi unaotekelezwa hatua kwa hatua ili kusaidia maendeleo ya jumla ya kijamii na kiuchumi nchini. Dunia yetu na mazuri yaliyo ndani yake ni ya wale wasiona haya kukumbatia utandawazi. Wakenya wameonyesha mara kwa mara kwamba hatuogopi ulimwengu ulio nje ya mipaka yetu. Tunasafiri nje ya nchi bila woga na kuwakaribisha kwa uchangamfu wageni wetu wote kutoka karibu na mbali. Hii si kwa bahati mbaya. Kumbukumbu ya kihistoria ya kisayansi ya binadamu wa mwanzo inaelezwa na maneno mbalimbali ya akiolojia katika nchi yetu. Kwa kifupi, sisi ni makao ya kwanza ya wanadamu wote na tunalikumbatia kwa furaha jukumu letu la kutoa enzi za mababu la kukaribisha ubinadamu nyumbani. Kenya ni nyumba ya ubinadamu, ukweli wa kisayansi ambao tunajivunia na kusisitiza urithi wetu tajiri. Ni furaha kubwa kama rais wa nchi hii ya kipekee kutoa tangazo la kihistoria la uamuzi wa serikali ya Kenya. Kuanzia Januari mwaka 2024, Kenya itakuwa nchi isiyohitaji visa. Haitakuwa tena lazima kwa mtu yeyote kutoka pembe yoyote ya dunia kubeba mzigo wa kuomba visa kuja Kenya. Kwa kurudia mwito wa watu wa Turkana kwa ulimwengu, Tobong'u Lore, Kenya ina ujumbe rahisi kwa wanadamu: karibuni nyumbani. Ndiyo maana serikali imefuta sharti la visa kwa wageni wetu wote. Ili kutekeleza sera hii mpya, tumeunda mfumo wa kidijitali kwa lengo la kuhakikisha kwamba wasafiri wote wanaoingia Kenya wanatambuliwa mapema kwenye mfumo wa kielektroniki. Wasafiri wote watapata idhini ya kielektroniki ya usafiri. Asanteni, Mungu awabariki. Mungu aibariki Kenya. Asanteni sana. Hiyo ndio hotuba ya Rais, Baba wa Taifa. Nataka kuchukua fursa hii kuwashukuru wote ambao wameweza kufanikisha sherehe yetu ya Jamhuri, kusherehekea miaka 60 ya